Wakazi wa kijiji cha Kiangwe katika kaunti ya Lamu wanakabiliwa na baa la njaa. Wakazi hao wanalalamika kuwa wanakabiliwa na wakati mgumu zaidi wakati huu wa mfungo wa Ramadhan. Wakazi hao wanaomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kwa chakula na vilevile maji, kama anavyoarifu sasa Rahma Rashid.
Nipo katika kijiji cha Kiangwe, kaunti ya Lamu, kijiji ambacho kiko ndani ya msitu wa Boni, wadi ya Basuba, ambapo idadi ya wenyeji Kiangwe imeongezeka maradufu baada ya wale wenyeji ama wakazi kijiji cha Basuba kufika kijiji hiki cha Kiangwe umbali wa kilomita 24 ili kusaka hifadhi baada ya eneo lao la Basuba kukumbwa na ukosefu wa maji. Kufikia sasa idadi hii kuongezeka imepelekea janga la njaa kushuhudiwa eneo hili. Ni jambo ambalo limepelekea msukumo mashirika mbalimbali, kadhalika pia viongozi wamekuwa wakijitokeza ili kuwapa wenyeji eneo hili chakula. Na moja kwa moja tuweza kuungana nao tu baadhi ya wenyeji wa Kiangwe na Basuba kutuelezea swala la ukosefu wa chakula. Kadhalika aliyekuwa gavana wa Lamu Bwana Issa Timamy amewasili eneo hili.
Wageni kutoka Basuba wametoroka, wamekuja hapa. Idadi ya watu wa Kiangwe ilikuwa ni wengi, na sasa tumezidi kuwa wengi, na kila nyumba tunakaa watu kama nyumba moja watu watatu, nyumba moja watu watatu, na kila nyumba kila mtu uko na watoto wake, familia yake, kila nyumba watu watatu. Chakula ile ambayo inakuja haitoshi.
Vile tumekuja tunavumilia, lakini tuko kwenye shida sana. Sasa hii mahali mimi naishi, mimi niko na family, niko na bibi yangu. Bibi yangu ameenda kwa sehemu nyingine, mimi nikaenda kwa sehemu nyingine nini. Sasa tuko tujuujuu hivi, hakuna mahali kwa hivi. Mimi nalala kwa hiyo hiyo chief. Sasa hivi alikuwa akiongea hapo, waranda yake ndio mimi nalala hapo.
Hii ni failure kubwa on the part of the county government of Lamu. Na sasa wamefika hapa Kiangwe, hakuna usaidizi wamepatiwa na serikali. Watu wenyewe wa Kiangwe, hizo shida zilowatoa watu wa Basuba kuja hapa, au watu wa Kiangwe tayari hizo shida na wao wanazo. Wana shida ya maji, wana shida ya chakula. Na pia kwa sababu wamekuja ni watu wengi, hata kupata makao katika zile nyumba za watu wa Kiangwe ni shida. Wao wanalala nje, na unajua wengi ni watoto, na tayari tunaona hali ya hewa inabadilika, mvua itaanza, na tunatoa mwito kwa serikali ya kaunti ya Lamu iwajibike.
Ningependa kuiomba mashirika zifuatazo kama Red Cross, kama serikali ya kaunti ambapo ni jukumu lake kuwasaidia watu wake wa Basuba, wawasaidie mahema na pia chakula, pia mashirika tofauti tofauti ipate kusaidia. Wanaumia kwa njaa na wanaumia kwa upande wa kiu.
Naam, himizo limetolewa kwa serikali ya kaunti ya Lamu kuona kwamba wanaingilia kati na kuwaregesha wakazi wa Basuba kijijini kwao ili waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida, ikizingatiwa ni msimu wa mvua na mashamba yanawasubiri ili kupanda chakula ambacho tutaweza kuwasaidia kujikimu maisha yao. Kadhalika mashirika mbalimbali pamoja na serikali pia imetakiwa kuingia kati na kuwasaidia wenyeji katika wadi ya Basuba kwa chakula na maji, kwani wanaendelea kukabiliwa na makali ya ukame. Rahma Rashid, Runinga Citizen.